Nikataka kukuwa mnosy. Ile mlango ilikuwa imefungwa. Nini imefungiwa ndani? Mlango imefungwa, hauwezi fungua, sawa?
Yes.
Imefungwa, maybe funguliwe na key. Kuchungulia hapa mahali nachungulia naona kuna lights ndani. Na ndani sasa nini iko? Kuna nyoka. Na si nyoka ndogo. Nyoka inakaa ni kama iko na special things ndani. Inakaa ni kama nyoka ya kufugwa. Akakuja akaniambia, so kila kitu umekuwa ukiona hivyo ndo utakuwa unafanya. Na ndo utoke hapa sasa ukiwa uhai, itabidi umeifanya ama nikuue. Hii time yote inafanyika hivi, niko na ball. Nishafika mahali ni mambo kuja kufeed nyoka. Niko na mtoi home, sijui story ya mom, like hata sija call anyone, sijui niko wapi. Simu yangu alikuwa ashachukua.
Alright, ni aje mama?
Hapo sana.
Uko fresh?
Yeah, kabisa.
Karibu sana ndani ya Tales by Titus za 254. Hapa ni nyumbani, tunapenda stories, tunapenda kupiga story na naona umevaa Valentine, kwani ulikuwa unaingia?
Si Valentine, but then ni Christmas.
Oh, ni Krisi. Na ni mwezi wa sita, kwani una celebrate Christmas na?
Sina ivaa tu cause ni t-shirt tu napenda.
Unapenda ikiwa hivyo. Inasema this guy. Eh, yenyewe. Uko aje lakini?
Summer Christmas iko best.
Unakaa fiti mama.
Asante.
Ushaiambiwa hivyo? Mtoto macho imekuwa ndogo mpaka nashindwa.
Nishaambiwa. Ni kama nilifaa kuwa mchinku.
Tulifaa kuwa mchinku.
Kama fulani eh.
La zizi. Na kuona uko na kaa silver. Ni meno ama ni bandia ama ni nini?
Si bandia, ni meno tu lakini.
Kwani niulize, ghetto lazima mtu akuwe na pin kwa mdomo ama akuwe na meno ama lazima, yani lazima uko na chuma kwa mwili.
Si lazima, si ni vile wewe unataka kutake like sasa kimimi mi na feel napenda hivyo kuna tattoos but pia si mingi.
Okay.
Mapoa tu
Like tattoo, wewe uko na tattoo ngapi?
kama 9 hivi.
Eh?
Eh?
Tattoo 9. Uliamuaje kuchora tattoo 9? Uliamua nini ilikufanya ukachora tattoo 9?
Ni influential tu. Si unajua ukishachora moja una feel nafaa kuongeza ingine.
Kuna ingine tamu kuliko hii.
Una feel tena ukichora hii unataka ni kama niliona ingine inafaa naweza chora pia, unaona? Unapata
Lakini pia we mwenyewe mtu akikuangalia huwezi sema unakaa haya, unakaa ghetto.
ni life tu unajua. Kulelewa ghetto inakuanga ni fun saa ingine na saa ingine si fun cause unajua unapitia vitu zenye si mtu anaishi normal life anapitia.
Okay.
Oh, mi sasa kama mimi nimezaliwa kwetu peke yangu.
Oh, you are alone.
Niko peke yangu. So unapata alafu nimelelewa na single mom. Life yangu sasa ilikuwa tu hectic cause unajua nimelelewa design lazima mamangu akae akiniona hapo. Kuna ile life nataka kuishi nje lakini mamangu hataki nikae.
Jueni the only daughter.
Juu niko so noticeable, nikuwe kama siko around atajua tu Ritah yuko.
Alright, Ritah, kabla tuanze tumesahau kukaribisha watu wetu. Watu wangu, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, manake show ambayo unaenda kuisikiza yake Ritah inaenda kuwa nzito tena sana. Nasema asanti sana kwa wale wote ambao kila wakati mna make sure kwamba mme tune in kuweza kupata story kama hizi na mgeni wetu ambaye tuko naye leo. So kabla tuendelee sana, mi kawaida mi najulikana kama Titus Lusega, mimi ndio the producer wa Tales by Titus 254, na tunapenda watu kama wewe, watu ambao wanakaa warembo kama wewe, abujubuju, mtu anakaa demu anakaa simple hot like you, jua kwamba unapendeza. Kwenye Tales by Titus hapa tunasemanga kila wakati kwamba we listen, we hear, but we don't judge, okay? So kwa mwenye anakutazama nataka uweze kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, na utuendelezee life yako sasa pale home ukiwa mless ilikuwaje mama? Karibu.
Okay, mi naitwa Ritah, Ritah Nyambura. Nimelelewa Dando kutoka kuzaliwa.
Ritah hu kohana atia?
Nyambura. Niko ka.
Ai. Wewe ni Mkikuyu?
Yeah.
Unajua Kikuyu yote?
Yote yote.
Unaweza bonga Kikuyu yote?
Lakini si hapa.
No kũnjĩra kaũndũ ndenda rĩu rĩ, ndenda ũnjĩre kaũndũ kega ũmũthĩ.
Kaũndũ kega ta karĩkũ?
To my people, I don't know Kikuyu, but I'm really struggling to kujua hizi lugha zote ninapozunguka Kenya na try kila tribe ambayo naenda na try kila wakati kuweza kujua lugha.
Ah.
Okay, sawa sawa Nyambu, tuendelezee.
Ritah Nyambura, nimezaliwa peke yangu kwetu, the only one. Na mamangu tuko tu wawili, but at some point nilikaa nika get ball, nikapata mtu wa kwanza.
Ukiwa na age miaka?
Nilikuwa I think 20 years.
Okay.
After sasa nimepata mtu hii, nilikuwa nishamaliza shule.
Form 4?
Form 4 nilimaliza 2016. Yeah, nilikuwa tu kuna time nilikuwa college, but after college sasa ndio life inataka kuanza. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi kwa club fulani kwa around tu Dandora. So nimefanya kazi hapo for like I think tuseme a year or so. Ilikuwa mtoto wangu alikuwa mdogo 2020. So mi nimetoka job, ikakuwa nimepatana na mademu wengine fulani, nilikuwa tu na notes nao, tukavurugana nini, nikapata nilishikwa. So nilikuwa nafanya kazi kwa counter. Kurudi juu ilibidi sasa after nimeshikwa nipeane key yangu ya counter, nikapata ule mdem alienda kuchambua kitabu yangu na nimekuwa nikikula doo kwa hiyo klabu, so ilikuwa ikakuwa noma. Kutoka stenje niliachiliwa na Sunday, nikakaa nikasikia stories ati fulani alienda akaingia kwa kitabu yako nini, ako na details zote, ikakuwa ameambia bosi, ikabaki mimi nimehepa Dando. Sasa juu ya kusema ndatafutwa nini, nikatoka sana mtu, ndo life yangu sasa inaanza KU.
Oh, ukahamia KU. KU campus?
Sasa si campus, kuna place inaitwa KM huko nyuma.
Oh, pale nyuma residential ya ma students kule. Kule hostels, eh?
Exactly.
Maybe before tufike KU, before ushift na mtoi, tuelezee kidogo life ya ghetto inakuangaje kwa mtoto msichana, haswa mtoto kama mtu kama wewe.
Ni tricky sana, ni vile sasa unajua unapitia mingi. Kama sasa ulikuwa unapata mimi niko na madhangu, tumebaki wawili, mamangu sasa maybe ataenda maybe ende hizo vibarua, unapata maybe hajafanikiwa hiyo siku. Tuko wawili na yeye, inabidi mpaka unaenda kwa neighbor mtafute hadi kitu ya kukula. Life ya ghetto si rahisi juu ukianza hata kuiexplain yenyewe.
Juu nasikianga dem kugrow ghetto na kuwe mtu very successful sometimes inakuanga ngumu sana.
Anyway. Ni ngumu, si rahisi. Hapo naye inakuanga sasa ni luck na favor tu ya God. Juu God naye, ukiwa na God hakuna kitu iwezi fanyika mzuri kwa life.
Alright. So ukahepa ukaingia pale KU ukiwa na mtoto wako.
Sasa mtoto wangu alikuwa Yeah, nikaanza kustay huko.
KM umeingia kwa ma students, ha?
Sasa after nimeingia huko life ina get worse cause unaona sasa najikalisha. Nishatoka Dandora kwenye nilikuwa nakaa na mamangu, nimeanza sasa kukaa kwangu huko KM.
Yes.
Niko na mtu mdogo. Sasa mi think hapo ndio sana nataka kuportray life ya Dandora juu life sasa ilikamkuka ni kama ndio life inaanza. Nikakuwa sasa tunatoka natafuta nijue sasa starehe imeanza kunishika. Nimeanza kusahau nafaa kuwa na mtoi mtaani, nafaa niende niangalie mamangu. Sasa ikabaki amechukua mtoi. Nikaingia kwa tu groups twingine tu funny funny huko. Kai, akiwalai,
KU. Kwani ulienda kujoin ma students?
Kapata sasa si nilipatana na wenye huko. Kuna wale wanazali, unajua kuna wale wazaliwa. Kando na students ni mtaa ingine, kuna watu wale wanaishi. Kuna wale residents.
Okay. Wale wa residents, wale wa kukodisha kule.
Sasa hao ndo nimepatana nao. Wanataka kunionyesha life. Ati lazima ukuwe unatumia drugs, ikakuwa sasa imenizidi. Nilifika mahali sasa nikashikwa. Nimeshikwa na nimepatikana niko drunk, nimebeba hadi mangwai kwa mfuko.
Umetoa wapi ngwai sasa?
Nikashikwa. Nimepewa tu huko. Sasa nilipatana na companies, unasikia nikikam, nilijoin sasa zile companies zile Za ma bad girl, bad boys huko, alafu unajua umekuja unataka pia kuonyesha umetoka Dandora, so hutaki ukamkuruliwa na hawa ati juu umekam, lazima pia uonyeshe unataka kuonyesha pia wewe kuna life yako.
Yes.
Nikashikwa. Mi nilishikwa, tuseme tu God, juu God ananipenda. Nikahepa round one.
Hiyo ndio kwa mara yako ya kwanza kushikwa?
Ilikuwa sasa ya pili. Ya kwanza ni ile ilikuwa ya Dandora, nilishikangwa after nimetoka ndo nikapata stories, ikabidi nimetoka.
Okay.
So nimekaa round one, round two nikahepa, nikashikwa ya tatu, God tu akanisaidia nikahepa, na life sasa ikakuwa noma. Juu sasa nimehepa, sijui nafaa niende wapi first. Siwezi rudi kwetu Dandora, siwezi kaa tena KU. Nikaanza kupelekwa sasa sherehe na watu wenye wanaendanga sasa na hawa wababas.
Alo. Wewe ni mtu ambao uliintroduciwa kwa wababas. Nimetamani sana kwa show yangu kusikia watu ambao wamekuwa wakideal na wababas. Nasikianga tu events zimefanyika nini nini. But nimetamani sana kusikia watu ambao wana deal na wababas. Ilikuwaje?
Sasa wanataka kuanza kunionyesha sasa lifestyle ingine, unasikia nishahepa huko, sina place naweza kaa sasa.
Yes.
So inabidi anything sasa kitu nataka kupatana nayo mi nitafanya, cause first thing mtoi ujue sina mtoi ashachukuliwa.
Uko peke yako.
Exactly.
Najitegemea.
Alafu ikakuwa bibi daddy huyo baba mtoto wangu hatukuwa tunaelewana. Ikakuwa ati nikitoka nikienda kwa beste zangu nasikia akicomplain ati mpaka hataki story zangu, ati just because nafaa nikae maybe na mama yake, niko like storyline yake ni bambi. So mi nikaamua nataka kufanya sasa ile life yenye mi nishaonyeshwa na watu. Nikasema mimi hiyo option yako hiyo ni yako, mi life yangu inafaa iendelee. As we talk, nilikuwa nishapata ball. Sawa, ni mtoto wa pili. Sina place. Sasa kitu inafanya nifanye hizi vitu, sina place nafaa niende, sina like naifanya sasa out of desperation.
Yes.
Tumeenda sasa, kuna siku tumezoea kwenda hivyo, tulikuwa tunaendanga ma out, unapata na mabeste wangu pia madem tuko.
So mnaenda ma out na wababas. I want you take us through. Kuna hii process unapatanga mademu wamekaa mahali. Wamekaa maybe kwa klabu. Mademu unapata mademu wa supu kama wewe, wamekaa kwa klabu mahali mademu kama watatu wanne. Lakini ukiangalia kidogo unasikia mtu anakuambia wale wanatega wababas. Hebu tuambie kwako wewe, mara yako ya kwanza kwanza hii shughuli ilikuwaje? Ulipelekwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Okay, sasa sisi tulikuwa tumetulia tu kwa nyumba. Mabeste wangu wakasema tunaenda Habanos.
Habanos.
Sasa si tumeenda Habanos, tulikuwa mademu watano. But tukitoka hapa kuna huyu mwenye anatupeleka anaenda akitupe ideas pale tunaenda kupatana na watu. So wewe ukifika, we cheza kiwewe pande yako, ujue venye utafanya tu. Unajua unashikanishwa tu, lazima pia wewe una behave venye tu mmevaa inafanya tu unajua wenyewe ni shughuli yenye unajua enda kufanya huko, si ati unaenda kucheza cheza.
Yes.
Tushafika Habanos, tukaanza kupatananga na wazae, lakini saa walikuwa wanaija. Walikuwa wanaija. Hao wanaija ilifika mahali sasa kuna tulienda rounds kama tatu ama nne tukiwa tu around, but this time round sasa wakasema wanataka kwenda na sisi, kuna place wanataka itakuwa better place kuliko mahali tunaendanga.
Kuliko Habanos.
Exactly.
So yani mlienda first time, second time, third time.
That time, ikiwa
So hizi time ya kwanza, ya pili, ya tatu, nini mnafanya? Mnaongea nini? Mkikutana mnaongea nini?
tunaongea tu, unajua tu anakutaka definitely. So convo yenyu ni mkipatana ni do ngapi atakupea, shughuli kaa hizo. So mkipatana hiyo time before muende, mnapata mmeelewana, na ndio una take sasa trust nyingi kwa huyo mtu juu uko like leo siwezi enda, mtu ananibuyia hivyo Jack Daniels, anibuyie food, anilipie fare, anilipie cab, unashika na ni mtu sijuani, but anatry kunishow hayuko interested na mimi sana, kama ati ya kulala, ya anataka ya ni kama ya lifetime, unanipata imekuwa ya kwanza, ya pili, hii si normal.
Yes. Yes.
So for the fourth time wakasema this time round wako na better location, Na wana feel tunafaa kumove hii place yenye tunakata maji. Najua wako na gari na gari zao ziko tinted, definitely ni usiku. Tupande gari tuende.
Sasa hiyo mko wangapi?
Tuko wawili sasa, mimi na yeye. Huyo mwenye sasa mimi nimekuwa tukipatananga na yeye. Mabeste wangu wako yes, but sasa kila mtu si ako na business tu yake. Yani hatumove sasa hapa in groups tena.
Oh, kila mtu ameenda shughuli yake. Yes.
So nikakuwa convinced. Sikujua kitu nataka kwenda kunipata mbele.
Wewe unajua kwanza, wewe ulikuwa unajua unaenda kufanya nini?
Alikuwa amesema
Wewe kiroho yako wewe ulikuwa unajua unaenda kufanya nini?
definitely umeenda tu shughuli za doo. Kwa nini?
Ngoja kabla tuanze hii safari ya kuenda na huyo jamaa. Huyo jamaa ako na miaka ngapi? Kama kitu kama miaka ngapi hivi?
Tuseme 50s, 60s, ni mbaba unashika tu ni si boy na ni Nigeria, unanipa umeona?
Wako na kipara.
Mzee tu fulani, unaona tu ni mzee ako na doo. We kwani uko hapo either wewe mjamaa ama unataka pesa?
Ako wela.
Si ni doo?
Ah, hii stori za wababa kidogo ndio nataka kuzifeel.
Si ni pesa? Ndio unataka
Wait, before we go, before tupeleke, naambiwangu kwamba mademu akifika pale, mkifika pale like, sana sana hiyo, sorry to say in quotes, habanos, siku hizi naambiwa mademu kwamba hakuna kuvaa chupi, hakuna kuvaa bra. Are you among this?
Nadhani hiyo kampuni ilishaanguka kitambo hata. But I do more so
Wa, kampuni ya nini? Kampuni ya bras na chupi
watu mi navaa personally, say personally.
zote.
But but kuna wenye ni optional.
Juu nimeambiwa kuna vitu nasikia wababas wanapenda. Kuna nasikia wababas ndio wameinfluence wasichana siku hizi, hakuna kuvaa chupi na hakuna kuvaa bra.
Lakini sasa najua ule mjamaa anataka hivyo sasa yeye.
Hebu tuende tupeleke. Ehe, mkatoka.
Yeye sasa anataka hivyo, si tukaenda. Sasa sisi mimi nilikalia tu gari na gari iko tinted, so siku hapo ati nianze kuwa worried naangalia ati ni wapi napelekwa.
Juu ni mtu mmekuwa mkiongea.
So mi sina na go ahead tu. Alafu alikuwa na driver. So si yeye alikuwa na drive gari.
Okay.
Tukafika, I think tulifika kwa apartment imefika around 17th floor, 18th. It was a very, ilikuwa tall tu, sijui tulikuwa wapi. Na unapata hiyo place huwezi ingia kwa lift bila kadi. So ukishaingia kwa huyo mtu, not unless wewe mtoke na yeye, huwezi toka peke yako.
Okay, yeah, sure. Juu ya security.
Exactly. Si tushafika kwa room, kwa apartment ilikuwa 3 bedroom. Wa he.
Umeingia palace.
Sasa tumeingia palace, lakini tumefika sasa, ameshakuwa ameniambia mpaka ameorder food ati na come. Kufika nikapata kuna wazee wengine kama wanne. So ikakuwa so fishy.
Kwa hiyo nyumba moja.
Ikakuwa so fishy cause tumekuja akiwa peke yake, then tumefika wako more. Kuna hii unajua sawa naongea Kinigeria, so hakuna kitu mimi nashika. Nikaenda akanionyesha room ya kutulia, nikaingia kwa room nikafunga. After wametoka waka take time like tuseme maybe 3-4 hours wakatoka. Kumbe kuna kitu walikuwa wamekaa kufanya kwa hiyo nyumba wanafanyanga, nikakuwa tumeingia masaa ya hiyo kitu wanafanya, na nikafungiwa kwa room ndo nisijue ni nini inaendelea.
Ukifungiwa kwa room wewe ulikuwa unafikiria mbona? Okay, hiyo time bado pombe ilikuwa kwa kichwa yako.
Niko sasa
Bado
nisharudi sober cause vitu zinafanyika na feel ni kama nazisikia ama ni kama sizisikii, sielewi. Yes, naweza kuwa nilikuwa tipsy lakini niko sober, nashika ile tu feeling.
yes, ile bado pombe imekushika lakini bado una feel.
So nasikia kila kitu inafanyika but sielewi kenye inaongewa juu wanaongea lugha yao. Ikakuwa so fishy. Huyu kijana akaniambia huku ni kwake, huyu mzae akaniambia ni kwake, nisikuwe na worries, nikae tu niko so comfortable. So niko like okay, acha ni assume maybe they were friends zake walikuwa na shughuli zingine, Na story ikaisha. Mimi after wametoka tukabaki sasa na huyu boy. Kuna room zilikuwa rooms tatu, mlango mbili zimefunguliwa lakini kuna room moja haijafunguliwa.
Na hawa watu hawako wenye walikuwa washaenda, mmebakia na yeye sasa.
Wote wameshaenda. Sasa tumebaki wawili. Ujue already wale walianza kunipea vitu, niko so suspicious cause sikufikiria itafanyika hivyo, alafu ananiambia ati sorry, ati haikuwa happen. Mbona nilikam na hata haikufanyika hata watoke, maybe waliendelea na service walikuwa wanafanya cause ilikuwa inakaa ni kama nika ritual fulani inafanyika. Kulikuwa kuna nika ritual, kuna kitu ilikuwa inafanyika nao, ndio maana nilifungiwa kwa room.
Oh, usione chenye kinaendelea.
Exactly.
Na huyu mzee akikuleta alikuwa anajua watu wako kwa nyumba.
Sasa ni kama tuliconfuse na time.
Ah,
Juu ni kama ilikuwa imemalizika ndo nikuje.
Muingie.
Nikakuwa sasa nimewapatililia. Najua taki nione na mimi already si nimeingia naona hata kama niko mlevi kuna vitu tu naona kabisa kuna kitu nafanyika. That's why nikafungiwa kwa room.
Maybe kidogo wakati wewe uliingia, hata kama ulikuwa tipsy kidogo, nini wewe ulijaribu like kuona kwa macho yako? Ulikuwa unaona watu walikuwa wanafanya?
Nilikuwa naona vitu za red zinakaa pots, like pots zingine wanakaa wamevua wameisaraundia, kuna shughuli inafanyika tu. So sikupata tu wamekaa chini. Nilipata wako ni kama wako round. Shughuli yenye inafanyika inafanyika katikati. But sasa nile nimekaa nimeiona, alafu sasa aka feel so weird, akaniambia niende nimngoje kwa room.
Okay.
Then yeye akarudi wakamaliza ndio akanifungulia.
So umefunguliwa mko wawili.
Exactly. Na sasa after amenifungulia ndo nika notice kuna hii room moja imefunguliwa mlango, but hii room ingine, hii room iko locked. Sikutaka kumuonyesha nataka kuona ni nini. Mi nika assume, nikaingia kitchen, tukaanza kupika, kulikuwa na food huko kwa fridge. Tukachukua tukaanza kupika. Huyu mjamaa akafika mahali ni kama alipigiwa simu akatoka.
Na sasa mmekula ama bado?
Hatujakula bado food, sasa ndio natengeneza food, ndio natengeneza. Nikataka kukua mnozi. Ile mlango ilikuwa imefungwa. Nini imefungiwa ndani? Mlango imefungwa, hauwezi fungua, sawa?
Yes.
Imefungwa, maybe funguliwe na key. Kuchungulia hapa mali nachungulia naona kuna lights ndani. Na ndani sasa nini iko? Kuna nyoka. Na si nyoka ndogo. Nyoka inakaa ni kama iko na special things ndani. Inakaa ni kama nyoka ya kufugwa.
Oh, ni kama ile nyoka imefugwa lakini ni kama inapewa chakula.
Nyoka exactly. Hivyo. Nyoka mpaka inakaa juu nilichungulia kwa hiyo kitu ya kupip. Naonea hapo so sioni mlango juu mlango imefungwa. Nikakuwa so tense cause huyu mjamaa sasa ametoka, nimeanza kuwa suspicious, nini itafanyika, siwezi toka kwa hii apartment, niko kwa floor yenye hata huwezi like. Mjamaa kurudi akaniambia ati amenileta kwa hiyo nyumba nifeed hiyo nyoka.
Hebu ilikuwaje kwanza ndio akuambie ufeed hiyo nyoka? So juu umepretend ni kama hujajua chenye umeona, si ndio?
Alikuja exactly, na ni kama amekuwa akisoma moves zangu, anaona everything ikihappen.
Oh, ashajua yeye ashajua umeona.
Kuna CCTV cameras, amekuwa ni kama ananiwatch kwa simu.
Aha.
So venye alifika, mi nilishindwa hadi kukula hiyo food. Juu sasa siwezi kula, wewe utakulaje food na ushaona kuna nyoka kwa room yenye uko?
Yeah.
Akakuja akaniambia, so kila kitu umekuwa ukiona hivyo ndo utakuwa unafanya, na ndo utoke hapa sasa ukiwa uhai, itabidi umeifanya ama nikuue. Hii time yote inafanyika hivi, niko na ball, nishafika mahali ni mambo kuja kufeed nyoka, niko na mtoi home, sijui story ya mom, like hata sija call anyone, sijui niko wapi. Simu yangu alikuwa ashachukua juu simu yangu aliniambia sasa, juu tumeshaingia hapa, itabidi hiyo simu yako umeweka kando, tutakuwa tunakaa wawili kwa nyumba, so anything ina happen kwa hii nyumba it's between me and you.
This is night. Ni usiku.
Hata kuja kucha Wow. Je, ambao ulishe nyoka unaanza wapi?
Unaanzia wapi tu? So like na food iko kwa meza inatakana mkule.
Exactly. Sasa hata nimeanza kuwa na doubt cause sijui hata nakula nini. Food nilitoa yes kwa fridge, nimetoa nyama. Unajua unakula hata sijui nyama sasa imeanza kunifanya mpaka niko na doubt cause kama mpaka nyoka inafeediwa, ni nini hizi inakula mpaka lazima ti
Which kind of food hii mlikuwa mmepika?
Ilikuwa nyama tu na ugali, na ilikuwa nyama amekasema tumekula, think ilikuwa 2 kgs. 2 kgs na tuko wawili.
Na ndio mmepika. Na hii ndio inatakana mlishe nyoka ama hajakuambia nini mnalisha nyoka?
Hajaniambia bado nini nyoka inalishwa.
Tupeleke.
So nikamwambia kama ni hivi, heri hata ungenilipa tu tumalize shughuli tulikuwa tumeongea na kuja kufanya hapa, mi niende.
So shughuli imebadilika, sio ile yenye mlikuja.
Si yenye nilikuja kufanya.
Wewe ukienda kule ulikuwa unajua ni saga la baga, mambo ishe.
Ni pede yangu nitoke. Na alikuwa ameniambia kwanza that night atanipea 20K. 20K niko like acha niende nichukue hiyo 20,000 na ni juu ni mtu nimekuwa nikitrust, tumekuwa tukipatana, nimempe trust yangu yote, singefikiria ati kitu mbaya inaweza enda kuhappen. So niko
Lakini hata nikuulize 20,000, wewe ulikuwa unafikiria hii 20,000 ni biashara gani? Ni service gani unaenda kufanya? Hebu kwanza kabla tufike hapa kwa nyoka, tuambie 20,000 wewe ulikuwa una expect mtu anaweza kupea 20,000, unaenda kufanya nini na 20,000?
Sasa
Ni service gani unaenda kufanya?
juu sasa alikuwa ameniambia kumeet, hata hakuwa na, si ndio nakwambia hakuwa na rush ya mimi kwenda na yeye. Ali take time. Ali take time. Na hii time ana take, hakuna kitu anifanyii. Nikitaka kwenda out ni yeye ananifanyia everything.
Ana provide.
Like ananipea kama tuseme 98%. Nikitaka kwenda out unapata ni yeye ananitumia do ya kwenda out. So sikuwa nishaanza kukua ati niko na wasiwasi na yeye, nishamwamini.
Yes.
Kufika pale nikamwambia nataka tu hiyo 20,000. 20,000 aliniambia nakupea on one condition. Lazima niende nikifeed nyoka nilale kwa hiyo room until asubuhi.
Eh?
Until asubuhi. Wa
20,000 ulishe nyoka na ulale huko.
kwa hiyo room ndio nitoke hapo nikiwa uhai.
In your mind ulianza kufikiria nini?
Kai, ushaiona dunia ikipasuka ikumeze, hutaki ipasuke tu ikumeze, cause ilikuwa inanikalia sasa movie. Ilikuwa inanikalia movie. Utaanzaje? Na juu sasa nilikuwa nimesema juu sasa nishafika hapa, mi sijui msee, sijui nini. Hizo tu matime kukakuwa na mtu ameknock kwa mlango. So hii time anafungua mlango, nikatry kualert mwenye anafungua mlango. Mwenye anafungua mlango anatry kusoma kuna kitu namwambia, but huyu mwenye amefungua mlango huyu Mnaija hataki hata angalie ndani.
Kwani huyo mwenye alikuwa amekuja kubisha ni nani?
Sasa sijui ni mtu alikaa mtu akaknock mlango, sijui ndo natry kusema ni God. Vitu zote zilikuwa zina happen kwa macho, sikuwa naamini juu bado niko mlevi, hazijashuka bado. Huyu mjamaa akamwambia ametumwa na ametumwa aite huyu na hao wazee wake huko chini. Wow. After ametoka, kwani mimi nilibaki. Niliongea tu na huyo msee wa hapo kwa nini, huyo mwenye alikuwa amekaa mknock, nikamwambia kila kitu, akaniambia ni kitu inafanyikanga huko.
So wakati mnaongea ako wapi? Mwenye nyumba ako wapi sasa hivi?
Alisi alichukuliwa akatoka. Sasa after ameshuka chini, huyu mwenye alitumwa akarudi kwa mlango, akaniambia
Na aliacha mlango ikiwa on ama?
Mlango iko on, mlango sasa si unaweza fungua, lift ndio haungeshuka. Kwa lift ndio haungeshuka, but mlango unaweza fungua, unaweza funga.
Oh, okay. Okay.
So after huyo mjamaa mwenye alikuwa ameitwa akashuka chini, nikabaki na huyo mwenye alikuwa amefungua mlango, nikampea story yote, akaniambia hii ni kitu hufanyika hapa.
Wanajua.
Manze, ilijulikana sasa later, sababu ilisemekana, I think mi nilikuwa the sixth victim.
Nilikuwa the sixth victim kwa hiyo story ya huyo mjamaa kuleta madema hapo wafanye hiyo kazi.
Maybe kabla utoke, in your mind unajaribu kufikiria hii nyoka walikuwa wanafanyia nini? Mbona uende ulishe nyoka?
Sasa
Mbona uende wakulalishe kule?
Si ndo nikafikiria ni zile rituals walikuwa wanafanya. Unakumbuka the first time nikikuja kwa hii nyumba nilipata watu wakiwa na vitu zinakaa pots.
Yes. Yes.
So siwezi jua ni ritual gani ile walikuwa wameshafanya. Sasa mimi nikienda kulisha hiyo nyoka ama niende sasa niingie huko ndani, kitu tu ingefanyika definitely. Juu unaona inafanyiwa hapa rituals, then wewe unaenda kuifeed. Mbona unaambiwa kuja ufeed after every hizi rituals zimefanyika? Ikasemekana mimi ndio sixth victim. Juu after kitu kifanyika hapo, msichana unasikia alipatikana hapo ati nyoka alikuwa amelala nayo huko. Surely life haikuwa rahisi.
Alright. Kutoka kwako unatoka ni saa ngapi na unaenda wapi?
Sasa ilikuwa around 4 am. Haikuwa imekucha. Ninatoka hapo juu simu yangu alishatoa, aliniambia siwezi tumia simu kwa nyumba juu kitu ya kwanza sikuwa natumia simu.
Hiyo time nani ako na simu?
Alikuwa ameshaichukua but sasa mali ameweka ndo sijui, na mahali tuko sijui pia. So hapa kutoka itabidi nimetoka na huyu mwenye tu amekuja kunipea hii instruction cause yeye ako na access ya kupitia hizo lifts, ndo maana yeye ndo alitumwa. Nikashuka nayo. After niliacha.
Simu uliacha?
Utangoja life ama utangoja simu? Nyumba iko na nyoka bado unataka kungojea hapo. Unaenda tu. After nimetoka hapo ndo nikarealize wow, life inaweza kuwa changing. Kwanza ukikumbuka umetrust mtu mwenye ulitrust, maybe ndio alikuwa change life yangu. Nikifikiria hiyo ndo anaenda kunipea, ndo nitakaa nianze kuishi life juu nilikuwa nishaondokea huko KM, alafu nimekam kupatana na worse, nimekam kupatana na worse kuliko kwenye nimetoka. After nilitoka hapo sasa nimekuwa nikikaa na mabeshte zangu jua.
I just want to know, wakati ulitoka ukiwa hapa chini, ulijuaje kutoka? Since unasema huku unajua ni apartment gani, ulijuaje kutoka na kufika all the way mpaka KM?
Okay, before nitoke nilitoka na ule mjamaa mwenye alinipea stories. Akiniambia I'm the sixth victim, yeye ndo alinitoa tukitoka hadi kwa lift. Nikatoka nikamanage kutoka mpaka nje. Nje kabisa. So after nimetoka hapo sasa si ilibidi tu napitia kuongea na watu nasaidika kutoka hapo mpaka next location. Kwa hata sikumbuki ilikuwa wapi. I think tulikuwa hata sijui.
Ulikuja kupandia gari wapi ama ulipataje kupanda gari?
Nilitrek, nilihave kutrek, like nilitrek for long juu place nilikuwa ilikuwa ni estate. Si kama ati ghetto ati utaingia kwa hii chuo muingie chuo maa.
Ukikuja kutoka ulitokea wapi? Sasa mahali penye unajua ulikuja ukatokea wapi sasa?
Oh, nilikam nikajipata kunaitwaje Kilimani. Kilimani sasa nikajua niko Kilimani. Kilimani mahali nilikuwa nimepata gari, ndo nilichukulia gari hapo nikaongea na watu kwa barabara, nikajua vile ndafika home. Juu as we talk nilikuwa tu na nguo zangu peke yangu na viatu. Sina simu, sina do, sina kibeti, sina anything, niko tu mimi.
Na simu yako ukipiga ilikuwa inarudi kuingia, ilikuwa inaingia?
Ilikuwa inaingia, iliingia for like 30 minutes. After I think huyo mjamaa amerealize nimetoka, ika go off.
Okay, did you try like maybe kureport to any police station, like unajua simu yangu nimeacha mahali fulani, like life yangu imekuwa in danger, nimekuwa hivi na hivi. Did you think of doing such a thing?
Sikuenda, umekumbuka nikitoka huko nilikuwa nimeepa stenje. Sasa nikitry kupiga hesabu nikirudi stenje najitetea stories zingine.
Aha. Yes. Unaona pia utajiletea story ingine.
Exactly.
Aha. Aha.
Nikaamua tu kama mtu tu iishe tu, lakini ikakuwa onyo.
Wakati ulirudi KM, unakuja kuambiaje mabeshte wako? Umekuwa wapi?
Sikurudi KM sasa mimi nilirudi sasa nikaanza kukaa na mabeshte. Nikaanza kukaa na mabeshte. Kidogo nikitoka huko naenda kukaa kwa baba mtoi.
Tunasumbuana hapo sasa, si ndipo alianza kuniambia ati lazima nikae na shushu yake, mama yake, nikae kwa mama yake juu niko na ball, ana feel ati anasema, anaambia madha yake, ana feel ati niko safer nikiwa kwa mama yake, hataki nikae kwake.
Ukae kwa mamako kidu?
But nikienda kwa beshte zangu ikakuwa mambo, si ndio akaanza kuniambia ati atanirushia mkono. Nikamwambia pia arushe juu sasa nime go through a lot, hiyo a lot ni mingi.
What
Sasa hizo vitu wanakuja kuniambia hizo ni nonsense kwanza.
maybe nikuulize, nini inaweza kuwa ilikusukuma sana ndio upate kwamba uliamua ni aje, wacha mimi niende na wazae, ama wacha mimi nifanye kitu extra hivi juu niko na ball? Ni ball ilikuwa inakusukuma ama ni life yenye ulikuwa unaishi inakusukuma kwenda kufanya vitu kama hizi?
Already life ilibidi imenifanya nimedu hivyo juu nimetoka stage, siwezi rudi kwetu kwa mama yangu, siwezi rudi mahali nimetoka huko KM. So life yenye nakaa kuanza, na unajua huwezi kaa na rafiki yako, utaboeka tu na yeye, ataboeka na wewe. Huwezi kaa for long, atataka mpaka pia wewe uko na do ya kukula, unashika. So hapa lazima nitafute kitu ya kufanya ndo nijisustain. Lazima ikabidi sasa.
Huku una risk like niko na ball mazee na naenda mazee naenda kukinda, you know.
Sasa kitu ilikuwa inafanya ni do hivyo, singeenda kwetu. Na juu siwezi enda mahali naifanya sasa cause na ni kutafuta life pia, juu nimeamua kukeep huyo mtoi anakaa kule. Nitangoja kwa beshte yangu mpaka ati siku ndazaa, alafu ati mtoto nianze kufikiria bado kukula kwake? Hapana, lazima pia nitafute options, lazima nitafute kitu naweza fanya, kitu ndadu itafanya sasa at least nijue hata naweza jirentia maybe keja ama mali nakaa na mtu naweza provide asichoke na mimi. Ujue nimeshatoka KM, siwezi rudi kwa mother yangu pia siwezi enda dando. Imebaki sasa ni mimi na life yangu imeanza tena. Nikaa umerudi zero, mwana ile umerudi zero, ulitoka venye huko hivi, una imagine ulikuwa na full house, lakini sasa umerudi zero juu ulitoka venye ulikuwa tu kwa mwili.
Yes. In this process ni nini ambacho ulikuja kulearn after hii kukufanyikia?
Kitu ya kwanza kwanza ni God, juu kama si huyo God sijui nini inge happen hiyo night. Kwanza kitu ya kwanza
Yes.
huyo tu God najua ndo alitumana mtu akuje, maybe akuje make sure nimetoka kwa hiyo ngori, juu ningefanya sijui. Ushaifika kwa last option ya life yako, unaeka mpaka ile button ya nimechoka, nimechoka. After kwanza nimetoka huko nilikuwa nafika mpaka hapo kwanza hapo Allsops kwa hiyo highway nasikia naweza jirusha tu nijimade, juu vitu nimepitia zinakaa zimekuwa mingi, zimeload sana kwa kichwa. Ukifika mpaka hapo wenyewe, alafu God aliniongelesha tu nikafeel hapana, pia kujiua ndajiua, alafu niko na mtu mwingine ananingoja, niko na huyo first born wangu ako 4.5, nikishakufa alafu
Alafu utamwachia nani?
exactly.
Maybe kwa mademu ambao saizi wanakusikiza na wanakuwatch na labda wanapitia life ngumu, wanafeel kwamba pia wao waingie kwa hii story za wababa sana, nini ambacho unaweza taka kuwachanua?
Wababa ni wazuri kwa pesa wababa, lakini sasa kwa real life hapana tena, si wazuri juu unajua hujui unaenda kupatana na nani, hujui. Hii dunia iko na watu wengi, kuna wazuri na kuna wabaya. Juu sitadanganya, mimi sikukosa wazuri, wazuri wako,
Oh, kulikuwa na wazuri pia.
wazuri wako.
Ulishaipata wazuri?
Definitely huwezi kuwa tu uliamka tu kamkia mbaya.
Ah ah. Hapo ndio ulituficha huku tuambia wazuri, au ulikuja tu kutuambia ile mbaya? Nzuri maybe alikuwa mmoja ashai kufanyia nini? Baba ashai kufanyia nini nzuri?
Mzuri mingi guy mingi sana.
Nini yenye moja ushaifanyiwa na mbaba nzuri ala?
Si mtu anakulipia, unapata mtu tu anakulipia rent, ako na bibi yake huko, lakini amaendi kukulipia rent ya 15,000, anakufanyia shopping.
How do you take it? Unapenda pesa ama unapenda mwenyewe?
Si pesa, kwani unampenda na ako na bibi yake? Unampenda alafu Ako na bibi yake.
Lakini akidai mzigo,
Eh, si ndio maana tuko na yeye. Si tunasaidiana juu sina nguvu ingine ya kusaidia, naweza leta nini ingine kwa table?
Wewe in short umekuwa na wababas kama wangapi?
Sasa si wengi though. Si wengi. Si unajua ukipata mmoja unakaa na yeye. Juu akiamua kukuspoil sasa na kufanya kila kitu, mwingine ni
Maybe ana masharti, maybe ulikuwa unapewa masharti kidogo, unaambiwa fanya hivi.
masharti lazima akupee ama anakuambia sikupate kwanza na boyfriend.
Halo.
Eh, sikupate na boyfriend. Si anakufanyia kila kitu. Eh, pia wewe sasa ukitafuta boyfriend, ni utafute tu mambo ukiwa chini ya maji yako. Asikupate.
Na sasa unatafuta boyfriend wa nini na huku?
Sasa unajua huyu si wako. Huyu uko pale juu ya doo.
And do they perform? Do they perform?
Eh, kunao lakini mimi sijajua. Ai, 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 ai.
Wababa si wana perform?
Eh, kuna wenye sasa si unajua wa baba si wa baba za ati jina hiyo wa baba.
Ah ah. Ni ile age, ni ile age tu.
Wa baba ni ni kale tu ka age. Ni venye ako na pesa. Unajua akiwa na pesa sasa ndio.
Mbabas.
Eh, juu ako na doo. Juu sasa wa shida. Huyu mwenye ana doo ataitwaje mbabas? Utamuitaje? Si labda umwite brother. Mwambie wewe brother. Eh.
Alright, so turudi hapa. Now, ukakaa ukaanza kuishi na mabeshte. Life ya kukaa na mabeshte ikawaje? That time uko na ball na did you like kuelezea mabeshte yako manze nimepitia kitu fulani hivi, ama uliamua manze wacha nijifunike nayo?
Eh, mi lazima ningekaa mkubonga na mabeste juu sasa hiyo ni nini, singenyamaza. After imenihappenia nikakaa na mabeshte wangu nikiwaambia wenye tu nilitoka tu nikienda huko. Nikawapea story yote. Lakini kuna God.
Wao walikuwa wanaiteka aje? Hao wenye mlikuwa mmeenda nao ukawaambia manze mi nimekumbana na hii. Walikuja walikujibu aje wao?
Walishtuka, walishtuka. Hiyo si story tu normal. Iliwashtua. Si unajua lazima hiyo response yao kai nini lazima unafikiri unajua unapea watu story venye kulienda. Mtu ako like kai na mimi na venye jana niliangukia mzuri unashika. Sasa hiyo ndio convo.
Na sasa like wakati unawaambia hii yenye imekufanyikia, wao hawashtuki, wanaendelea na kazi tu.
Ah, walishtuka, hakuna mtu ati aliendelea na kazi. Si tulipause kwanza for a while till now.
Sasa ukapata mbabazi mwingine utaenda.
Eh, baba zako na pesa ni mzuri lakini iliniogopesha, si ndio maana tu nilipause, mimi nilipause.
Alright. So currently nini ambao unafanya? Juu umepause, umeachana na wababas. Is it like umepause kupause ama umeona like mazee nimepitia hii niachane nayo?
Kenye nimepitia imefanya nimeachana nayo, sijapause niende nirudi.
Lakini ulikuwa umekula kula karaha pale nyuma na wengine kidogo.
Ah,
Lakini hii yenye imekukuta moja ndio imekufanya umepause for real ama umepause like ningojee time isonge songe nitarudi.
Ikabaki lesson learned. Ah, for real, like for real, like for real, for real, for real.
Okay. So currently juu umepause nini yenye
Sasa tunakaa tunao mabeshte hivyo. Nakaa namaliza siku 3, naenda kwa huyo baba ya mtu wetu, nakula na kichwa tena hapo siku 2, narudi kwa rafiki zangu.
Hiyo ndio maisha unaishi. Why didn't you like kushika baba mmoja umwambie manze mimi nifungulie kabizi?
Na si ni yeye mbabas. Au sasa hawakuangi serious mambo na biz, anataka kuspoil hizi tu shughuli za akulipie keja, akufanyie shopping, sijui ikufika hapo yani. Pia siku take long after, unajua nilikuwa na ball, lazima pia ningepause, singeendelea pia. Mtoto akafanya sasa nimetulia huyo.
So you mean umeondokea?
Eh, kabisa like
So saizi unalala kwa beshte, ukitoka kwa beshte uingie kwa chali kidogo, muumane kichwa.
Alafu narudi kwa beshte yangu hivyo.
Wewe hutaki kuwa na maisha yako?
Natamani sana, na ndio maana ilifanya nikatulia sasa. Cause kenye nilikuwa naendeleza, nilikuwa na try kuona kama ita work life Ile ya unashika. Before nitoke KM ndo nakwambia I had a life ile nilikuwa na everything. Nimekuja kuanza zero.
Okay.
Umenipata? Eh, nimekaa kuanza new, ni kama naanza new life. So inabidi tu with time, maybe God.
So sisi kwenye show yetu sisi tunapenda sana kuimpact life ya vijana, tunapenda sana kutransform maisha ya vijana. Kitu cha kwanza ni uweze kukubali kwamba umeachana na ile vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Saizi kumbuka kwamba wewe ni mama, watoto wako wanakuhitaji. Jinsi tu ulisema kwamba hungetaka kufanya kitu mbaya, wacha watoto wako wakiteseka, right? Kitu kingine ni kwamba vijana ndio viongozi tuseme wa leo na kesho, sawa sawa. So maybe kijana mwenye anakuwatch saizi na anataka kwenda kujiuza, anataka kwenda kutafuta wababas, anataka kwenda maybe ile stripping club, na amesikiza story yako leo hii, nini ambacho utataka kumwambia cha mwisho aweze kubadilisha maisha yake?
Eh, hawa watu si wapoa, si yani ni watu wazuri though, lakini at some point ina cost sana. Juu mi personally ilini cost kitu siwezi taka ijirudie tena. Ilinipea lesson yenye sidhani kuna mtu mwingine ningependa I learn tena through kitu yenye nilipitia.
Okay.
Eh.
Wow. So wewe umekuwa ukitamani kufanya nini kwa maisha yako ndio uweze kutulia, ulee watoto wako, mwache kupigana hiyo mambo yenu. Kama mnapendana, mupendane. Mambo ya nyinyi kupigana alafu watoto ndio wanaumia, muache. Kama ni kupendana, mpendane na muweze kulea watoto. Because now saizi unalala huku siku moja, unarudi unaenda unalala kwa beshte yako siku ingine. Utoke kwa huyo beshte tena uende kwa huyo, unafikiria utakaa huko siku ngapi?
Kweli huwezi kaa siku mingi.
Yes. So the thing is that is here is either mkubali mkae pamoja mlee watoto wenu, niko sure kwamba maybe hata kwa mahali anakusikia, is either mkae pamoja mlee watoto wenu na amani. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nitataka kuadvise. Wewe mwenyewe nini ambacho unafikirianga unaweza taka kufanya ambacho kitakufanya utulie na uendeleze maisha yako?
Nikiwa tu job, sasa unajua nikisharudi job nipate nimepata niko stable, definitely kukaa life ya kukaa ya kukaa kwako itakuwa, kuishi kwangu itakuwa rahisi. Juu sasa napata ile kujilipia place naweza kaa, place ati naweza nimesha access chado yangu, naweza anza kununua manguo. Juu kwanza niko na mtoi anakaa, najua anafaa apate vitu zingine zenye lazima azipate.
Okay. So kwa mwenye anakuwatch, nini chenye unataka sisi tukusaidie kidogo? Hatusaidii sana, lakini tunaweza guza mahali.
Nikipata job I think ndio inaweza kuwa imenisaidia sana nikipata job.
Kazi gani? Unataka kazi gani? Tukupeleke kazi ya tukupee ya mochari?
Kai, hapana, nafanya kwa spa.
Pia hiyo ni kazi.
Aya, mi najua kumake nails pia, najua kumake nywele, braids, eh.
Okay. Kama hii yako yenye umeshuka na kutengeneza nails.
Naweza shuka braids, yeah.
Aha. Ushai admire kukua like na salon ama kukua na like kitu kama nail, inaitwanga nail what?
Nail parlor.
Nail parlor.
Nilikuwa
Ushaitamani kukuwa na ka nail parlor kako kadogo tu?
yangu ndio nimekuwa nikiwish kutaka kupata, nilikuwa nafanya before, so nilikuwa naifanya kama nimeandikwa.
But umeadmire kukuwa na yako?
Walai sana sana,
Alright, through your story umeweza kutusaidia kuweza kulearn what is happening outside here. And today we have learned also something from your story kwamba wababas ni wazuri lakini tena ni wabaya. Alright? Thank you so much kuweza kukubali kuweza kuja kushare na sisi story. At least through this story tunazidi ku enlighten watu wajuange kwamba unaweza pata dem ni mrembo hivi lakini vitu zenye anapitia huko nje ni vitu mob sana, si ndio?
walai si.
Nataka utupe nambari yako ya simu alafu tupe majina kamili ambayo tutapata kwa hiyo nambari ya simu.
Aya, namba ya simu ni 01 07 73 2900.
Rudia tena.
01 07 73 2900.
Umesema majina kamili italeta nani?
Ritah Nyambura.
Ritah Nyambura.
Nyambura.
Asante sana Ritah, and niko sure kwamba watu wangu watakupigia simu kuweza kuongea na wewe, and through this wengine wataweza kutumia kakitu. Jipange, tunataka tukuje tupate mmejipanga, maisha iko sawa, Uko maybe nako ka nail parlor, maybe uko nako ka biashara kidogo. Sisi hapa tuna impact to life kidogo kwa uwezo wetu, alright? Nasema asanti sana kuweza kukubali kushare na sisi story. Una feel aje after kuongea, after kutupea hii story? How are you feeling in your heart?
Nimefeel nimekuwa relieved cause najua sijakuwa nikiambia watu, niliambia tu mabeshte zangu peke yake. So nimeiongea na nisikia
Ka therapeutic kidesign.
nimefeel Exactly.
Wow. Alright, to my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Ritah, and unaweza kusikia akisema kwamba imekuwa so therapeutic. Ameweza kufeel kwamba through the story ameweza kufeel kwamba kuna kitu ambayo imeweza kumuondokea, na through her story najua kwamba imekuwa so amazing. Umeweza kusikia vitu ambavyo hukuwa expect hawa wanadada wanapitia ndani, na kumbuka kwamba these are real life stories. We are here to listen, to hear, but we don't judge. And because through these stories we impacting lives again. Nasema asanti sana kwa wale wote ambao wanazidi kusupport hawa mayouth. Asanteni sana kwa wale wote pia wanawapigia simu kuweza kuencourage tu, kuweza kuwashow kwamba maisha ni nzuri, ile tu kuzidi kuongea na wao na kuwapea hope kitu kingine nzuri sana. So Ritah, asanti sana. Na to my viewers, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, una share show kama yake Ritah iweze kuwafikia watu wengi. At the same time, nambari yake Ritah nimeweza kuiweka pale kando, kama unaweza taka kumfikia Ritah, kutaka kubonga na yeye, kutaka kuelezea more story about how it was, na pia kutaka kumsupport Ritah, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale. Kwa wale watu ambao huniuliza namba yangu ya simu, unasema kwamba unataka kushare na mimi story, remember that in this story tuna cover ghetto stories, tuna cover watu wote ambao wamesurvive in different situations, and today tumekuwa naye Ritah ambaye alisurvive kuweza kwenda kulisha nyoka na kwenda kulala na nyoka pale, alisurvive na kweli akaweza kuokolewa na Mungu. So these are kind of stories we are doing. So nambari yangu ya simu nitakuwa nikipeana, wale ambao wanauliza nambari yangu ya simu ni gani, my number is 0748 12 45 97. Narudia tena 0748 12 45 97. Unaweza nipigia simu ukitaka kushare story yako, ama unitumie message, ama at the same time uni WhatsApp, tutaongea, nitajua uko wapi, nitakuja tuweze kufanya hizo stories ambazo nyinyi kama wasichana, nyinyi kama vijana mnapitia hapa ndani tu kuweza kumake sure kwamba mnapata food on table. Alright, so tukimaliza story na kuomba make sure kwamba una subscribe, una like, una comment na show kama hii yake dada yetu unaishare iweze kufikia watu wengi, at the same time tuweze kuimpact life yake. Si tukutane kwenye next episode. Kwa heri.